KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ya kundi nimeliona, kundi limechangamka, kundi la watu ambao ni watu kweli. Unapozungumzia Dar es Salaam Young Africans, ni watu kweli, National Ahly watu kweli, FAR Rabat sio, yes, sio watu wadogo. Yaani hili ndo kundi ambalo kwa mimi binafsi naona ndo kundi ambalo litatoa bingwa wa klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu lina watu wa maana sana. Ndio wale, usiogope hapo hapo.
Bingwa anatoka hapo? Sio kule kwa
Bingwa wa klabu bingwa barani Afrika anatoka kwenye kundi letu sisi.
Nini?
Of course anatoka kwa sababu mipango tuliyokuwa nayo na timu tulionayo ni timu ya kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Unakwenda kwenye mashindano, kwa nini uogope? Wewe ulishawahi kuona mtu anasema naenda kushindwa? Unakwenda kushindana ili ukafanye vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi kundi letu na najiona mimi nikiingia robo finali na waona National Ahly nikiingia nao robo finali. Si unanielewa? Yeah. Kwa mimi na National kwenye kundi letu tunakwenda robo finali. Ndio.
Kuna watu wamewakatia tamaa Kizinga.
Hao wale tukatia tamaa hatujawahi kukubalika na watu wote. Ni wengi wanaotukatia tamaa. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi nenda kafanye research. Dar es Salaam Young Africans katika watu ambao wanaikatia tamaa, kaangalie kati ya Dar es Salaam Young Africans na timu jirani kwenye uwanja wa nyumbani ni nani ambaye amevuna alama, nani ambaye amepata matokeo mazuri. Utaona ni Dar es Salaam Young Africans. Lakini yule aliyepata matokeo mazuri kwenye ardhi ya nyumbani unamkatia tamaa. Lakini yule ambaye hajafanya vizuri, hajapata chochote kwenye uwanja wa nyumbani, unampa nafasi. Unaweza kuona hii ni shida, kwa sababu hii michuano tunakwenda sasa hatua ya makundi, hatua ambayo mafanikio makubwa yako kwenye ardhi ya nyumbani. Si umeelewa? Hasa kama yako kwenye ardhi ya nyumbani, kama wewe umeshindwa kupata alama tatu, umeshindwa kupata ushindi hata goli lolote umeshindwa kwenye uwanja wa nyumbani, wewe huyu mtu unampa nafasi vipi kama ameshindwa kuvuna nyumbani? Na sasa hivi tunaingia kwenye mavuno ya nyumbani, na huyu nyumbani ameshindwa kuvuna, unampaje nafasi? Kwa hiyo mimi ambaye nimevuna nyumbani najiona kwamba nakwenda sasa kuvuka kwenye hatua hii. Mimi Mwarabu anisumbui.
Bwana kuna Al Ahly pale.
Ndo mkubwa mwenzangu naondoka naye huyo.
Al Ahly sio mchezo mchezo yule.
Ndo mkubwa mwenzangu naondoka naye. Ndio.
Unampiga?
Mimi nakwambia sio tu kumpiga. Mimi hesabu zangu zinanipa nachukua alama tatu kwa kila mchezo wa nyumbani, nakuwa na alama 9. Baada ya hapo nakwenda kucheza na National, napoteza. National ananifunga peke yake mkubwa mwenzangu. Lakini FAR Rabat kwake hanifungi, na huyu mwenzake huyu Mwarabu Mlaulojo naye hanifungi.
Huyo Kabiria.
Hanifungi. Mimi nakwenda kuchukua alama moja moja kwa watu, mimi nakuwa na alama 12.
Kizinga.
Nyumbani National hatoki. Nyumbani National hatoki kwa sababu dawa ya Waarabu sisi tunaijua.
Kizinga. Sio Waarabu sio mchezo mchezo Kizinga.
Nakwambiaje, kama kuna vitu ambavyo kwetu sisi tunavifanyia kazi mpaka sasa hivi ni Waarabu. Yes, Waarabu.
Mnafanya mazoezi ya kumwangamiza.
Sio tu kufanya mazoezi, kwa sababu unajua National tumeshacheza naye mara nyingi. National anakuja hapa mpaka na masufuria ya kupikia ugali. Sio, umeelewa? National anakuja mpaka na viazi. Sasa huyu tumeshamjua. Zamani National alikuwa akija hapa anakuja yeye kama yeye. Vifaa vyote anavikuta huku. Sasa hivi dawa yake tunayo. Sasa anakuja na viazi huku, mara anakuja na nini? Sasa sisi dawa yake tunayo.
Unakumbuka mnyama alipigwa 5 kwake kule.
Mnyama sasa yeye ilikuwa ni halali yake.
Ile kupigwa 5?
Kupigwa 5? Ndio, kwa sababu sisi hajawahi kutufunga hizo goli. Ametufunga sisi 5 yule. Tumekwenda kucheza naye tukiwa na kina Okwi, tukiwa na kina wachezaji wengi wengi kina Mbu Twite, tumemtoa jasho pale kwao. Golini akiwepo Dida, mnakumbuka? Yes, tumekosa penalti sisi tulikuwa tunawatoa wale. Nani yule anaitwa Sijui Shaban nani yule pale alipiga penalti akapeleka nje. Ile pale ile ilikuwa ni mechi ya kihistoria kwetu, tunaingia makundi. Kwa hiyo sisi kwenye ardhi ya kwao tumekuwa tukiwapa shida sana. Hata mchezo wa mwisho tunamaliza kwao ilikuwa walitufunga goli moja nafikiri, kitu kama hicho.
Mchezo mlipoteza goli moja.
Tulipoteza kwa goli moja hapa, tulitoka sare. Kwa hiyo kupoteza kwetu kule kwao na kutoka sare hapa tayari tumeshalifanyia mazoezi, tunakutana na National Ahly. Na mimi niwapongeze CAF. CAF ukiangalia vizuri kuna namna wanatutafutia position sisi Dar es Salaam Young Africans kuwa wakubwa Afrika zaidi. Yaani ngoja nikwambie, Yanga ndo timu pekee ambayo inatakiwa iende ikavunje ule utawala ule.
Wale wakubwa wamechukua wale.
Wale Waarabu ndo wamelitawala soka la Afrika, nafikiri mnajua. Vikombe vingi wamekuwa wakichukua Waarabu, si ndio? Sasa sisi tunatakiwa tuende tukavunje utawala ule, kwa sababu soka la Afrika Ni la Mwafrika mwenye Afrika mwenye asili ya weusi, ngozi nyeusi. Sasa toka lini mpaka sasa hivi wameanza kuchukua wao? Ni muda mrefu, hakuna mtu mwenye ngozi nyeusi ambaye amechukua kombe. Kwa hiyo sisi ndo tunatakiwa twende tukavunje ule utawala. Ndio maana unaona tunapewa Waarabu wazito wazito, na sisi hawa tunakwenda kuwashindua, tunakwenda kukaa juu pale safi, tunatulia.
Maneno yako weka akiba maneno Kizinga.
Mimi nakwambia tukimfunga huyu National nje ndani, sisi pale tuna kwanza sio kuongoza tu, tunaongoza kundi na kumshusha pale namba 1 juu.
Kuna watu wameanza kuposti ile ligi ambayo mnyama alikuwa anaongoza mbele ya Al Ahly.
Wewe ukimpiga National unakuwa namba 1 pale.
Ile kundi la msimu ilikuwa 2010 na ngapi ile nakumbuka.
Ndio.
Aliongoza mbele ya Al Ahly.
Ule msimu ambapo alitia aibu kwa kufungwa goli nyingi.
Lakini aliongoza.
Alipigwa 5 kule, akaja akapigwa huku, akapigwa huku. Si ndio maana nakwambia faida ya kutumia uwanja wa nyumbani. Alikuwa na matumizi mazuri katika kiwanja cha nyumbani. Lakini sasa hivi mimi nikikuuliza wewe, niambie matumizi ya Simba kwenye uwanja wa nyumbani ni yapi? Kwa sababu kama mechi za mwisho mbili ameshindwa kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani, huyu mtu unampaje nafasi kwamba huyu anaweza akafanya kitu nyumbani? Kwa kwangu mimi nawaona Simba wakienda kupata anguko kubwa mno, kwa sababu matumizi ya uwanja wa nyumbani hawajui. Na hii ndio sababu ya ugeni. Unajua Simba ni wageni kwenye michuano hii msimu huu. Umeelewa? Klabu bingwa ni wageni. Yes, usikatae. Simba wageni kwenye michuano hii mwaka huu. Msimu huu wageni hao watu.
Kwa nini unasema hivyo Kizinga?
Sisi Dar es Salaam Young Africans ndio wenyeji kwenye michuano hii hapa ya klabu bingwa kwa msimu huu na misimu kadhaa iliyopita.
Kwa nini Kizinga? Kwa nini Kizinga? Kwa nini?
Kwa sababu msimu uliokwisha hawa watu wamecheza michuano ya shirikisho, si ndio? Kwa kuwa huko walikocheza wao ni kwa watoto. Sasa wamekuja huku juu kwa watu wakubwa. Kwa hiyo msimu huu tunawakaribisha, karibuni.
Wapo ugenini.
Na ndio maana unaweza ukaona wapo ugenini, ndio mtu wa maana wewe. Wapo ugenini. Ndio maana unaona msimu huu ndio maana unaona mechi mbili za mwisho hizi au mechi za nyumbani wanapata shida sana kupata matokeo.
Clement hayumo lakini bwana.
Clement hayupo bado, lakini amefanywa operation.
Amefanya operation ile.
Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi
Tunakwenda kukutana na mechi ngumu hata kuwepo.
aweze kulikava arudi, na ndio maana tukawa na kikosi kipana, kuwa na wachezaji wengi, ndio maana hili jambo. Kwa hiyo Clement ana injury, Mungu amfanyie wepesi, lakini wapo ambao watakwenda kuchukua nafasi ile watacheza, kwa sababu hata michezo mingine mingi hapa tumecheza bado akiwa na injury, lakini tumeweza kupata matokeo mazuri.
Uone kama na impact negative kwa kwenye mchezo unaofuata kimataifa?
Hapana, sioni. Tutakwenda kufanya vizuri ndugu yangu, niamini mimi. Na hili nitumie nafasi kusema na wanayanga wote, ni wakati wa kwenda kuujaza uwanja, kuwapa nguvu wachezaji wetu, ni wakati wa kushirikiana. Mimi naamini Mwarabu tunaenda kumfanya kitu kibaya sana, kwa sababu mimi nikikutana na Mwarabu, kwanza pila ambalo nitampiga Mwarabu, nitampiga pila moja linaitwa idha faqadha almariha falyashrabu jibusti. Si umeelewa?
Subiri kwanza, linaitwa?
Idha faqadha almariha falyashrabu jibusti, yani nampiga pila jibusti. Yaani kama yani nampiga Mwarabu huku nikuwa nakunywa jibusti.
Bwana mmekimbilia Zanzibar.
Ndio.
Mmeogopa nini hapa?
Tena ndo maana kubwa ya kwenda kule.
Mmefurahi?
Tena niwapongeze sana viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Hatuwezi sisi kutumia sahani moja na watu ambao ni washirikina washirikina. Mimi nakwambia kweli, viongozi wamefanya jambo kubwa sana.
Kizinga bwana. Kwenda Zanzibar?
Sisi bora twende huko huko Zanzibar. Hawa watu tuwaachie pale Benjamin Mkapa.
Unaona?
Shehe hawa, unakumbuka msimu uliomalizika sisi klabu bingwa tunakwenda kutolewa na National Ahly. Uwanja wameuchafua chafua sana mabwana. Sasa sisi hatuwezi kukaa nao sehemu moja. Si umeelewa? Huku tunakokwenda amani, huku ni kwetu sisi. Na nione Simba yote anakuja kule aje kufanya ushenzi wake. Walitangaziana michuano hiyo, hujasikia? Avic Town watu wameenda kuvunja nazi karibia 3000 pale. Wanataka watukwamishe sisi tusiingie makundi. Watu wamesafiri wameenda Malawi huko. Ukusikia? Watu kama 8 wametoka hapa wameenda Malawi huko.
Wakina nani hao?
Si hao majirani zetu?
Walikuwa wanaenda kufanya nini hasa?
Hey, wewe hujaona? Watu wamekwenda Malawi.
Kwa hiyo kilichowakimbiza pale ni hujuma.
Sisi sio kwamba tumekimbia hujuma. Yaani hatuwezi kukaa na hawa watu chungu kimoja.
Mmekimbia nini?
Si umeelewa?
Majirani zenu.
Majirani hatuwezi kukaa nao sisi.
Sisi tumewazoea kuwaona pamoja.
Hapana, acha wahangaike na uwanja wao. Sisi tunakwenda amani kule. Kule ndio sasa tunakupiga hilo pila nilokuambia hilo.
Wakiwafuata vipi?
Huko, huko atakuwa anatafuta laloni.
Wakisema bwana wakisema sisi tunakuja huko na sisi.
Huko ndio atakuja kututafuta laloni. Huko hawezi kuja kwa sababu hawatakiwi kule, wanakuja kufanya nini?
Itakuwaje sasa?
Hawatakiwi Kizinga?
Hawatakiwi. Ndio Zanzibar.
Bwana Kizinga bwana. Si michuano ya Kimataifa uzalendo.
Wewe huwezi kukashifu uwanja wa Amani alafu wewe urudi tena kule. Unaenda kufanya nini? Ndio maana unaona hata lile kombe walilikosa. Hivi sisi Dar es Salaam Young Africans tunacheza fainali pale Zanzibar, alafu sisi tukose kombe kama lile pale, na Wazanzibari kibao wanaipenda Yanga, wanaitakia mema, tukose kombe lile? Ndio.
Kizinga bwana, hebu tuzungumzie kuhusiana na issue ya Clement Mzize. Wiki 8 hadi 10 anakosekana, huku tia maji tia maji kwa Prince Dube. Huoni kwamba ni pengo kubwa mnalienda kulipata sasa kwenye michuano hii ya kimataifa?
Kwanza kwa Prince Dube umesema tia maji tia maji, ikiwa una maana gani?
Nikiwa na maana kwamba magoli hayaonekani kwenye miguu yake,
Okay, sawa. Na kwanza kwa injury ya Clement Mzize tunampa pole sana, tushasema. Lakini pia kwa Prince Dube, Prince Dube kwangu mimi nizungumze kitaalamu zaidi. Prince Dube ni miongoni mwa mastriker hatari sana wanaojua kutumia nafasi. Yaani ana matumizi mazuri ya kujiposition kwenye nafasi. Mfuatilie sana, lakini bahati ya kufunga ndo kwake imekuwa mtihani.
na hiyo ndo mnaohitaji nyie kama Yanga.
Na hii ndo tunayohitaji zaidi. Nafikiri Prince Dube kuna kitu amekiona na amejifunza. Kwanza kwa namna ambavyo alikosa magoli mengi sana kwenye mchezo wa Benjamin Mkapa. Lakini namna alivyokosea zile nafasi akaomba mwenyewe, akaomba sabu mwenyewe. Kile kitendo cha yeye kuja kupokelewa na wananchi pale KMC, kwa sababu nakumbuka ile kampeni nilianzisha mimi kwa lengo la kumtia moyo.
Mkamukotesha.
Kwa sababu Dube ni wa kwetu. Tukimshambulia sana tunaenda kumpoteza zaidi. Kwa hiyo tumpe moyo, tumfariji, ajione kwamba wananchi tuko naye. Lakini pamoja na sisi kumpa moyo, ajitahidi kupambana sana. Kama kuna mambo ambayo mengine yako ya nje ya uwanja na vitu vingine, yes, anaweza akayafanyia kazi yeye binafsi, akajipambania, akajiokoa. Lakini tuna imani naye kubwa mno. Prince Dube ni mchezaji ambaye kwenye mastriker wengi ambao tuko nao, nafikiri hata yule beki mmoja alisema ni hatari sana kwenye kujiposition kwenye nafasi, ila tu matumizi ya kufunga ndio imekuwa mtihani kwake. Naamini kwa namna anavyojiposition Dube, yani kama angekuwa anazitumia zile nafasi vizuri mpaka sasa hivi angekuwa na magoli mengi sana, lakini naamini atayafanyia kazi na atafunga.
Mmeelekea Zanzibar na ukitazama kwa kiasi kikubwa mnahitaji mashabiki hasa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa Mkapa tu imekuwa changamoto kupata mashabiki, Zanzibar kunaenda kuwezekana Kizinga?
Na hapa sasa ndo niseme na wanayanga sasa. Wanayanga kwanza ni kutoe hofu kuhusiana na haya makundi. Usisikilize miruzi mingi ya hawa watu. Hawa watu sio size yetu. Sisi ni next level, sio kama wao. Usipotezwe na miruzi ya hawa watu. Simama kwenye kuamini timu yako. Simama kwenye kuamini kikosi ambacho viongozi wametuletea. Hii ndo mali yetu, hii ndo Yanga ya kwako wewe. Sasa tunahitaji kwenda Zanzibar kwa ajili ya kuujaza uwanja wa Amani. Tunatoka Dar es Salaam, unatoka Mwanza, unatoka kila sehemu ya mji wa Tanzania. Twende tukaujaze uwanja wa Amani tukishirikiana na Wazanzibari. Twende tukafanye mambo makubwa. Sapoti yako wewe kama shabiki pale Amani ndio itakayotoa ushindi na chachu kwa wachezaji. Kwa hiyo niseme nao mashabiki, twende tukaujaze uwanja. Mimi naamini mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ndio mashabiki bora ambao wameingia kwenye vitabu vya wale ambao wanachukua zile takwimu za timu ambayo imeingiza mashabiki wengi uwanjani. Mimi naamini kwa sababu N-Card walishawahi kutoa kwamba Dar es Salaam Young Africans ndio timu ambayo imeingiza pesa nyingi sana kwa mashabiki kuliko timu zingine zote. Kwa sisi bado ni bora na ni wa thamani. Kwa hiyo twende tukaujaze uwanja Amani kule, tuwasapoti wachezaji wetu, tusapoti timu yetu.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.